Unajua America was nini, a red land.
Na vile wanakuanga wajanja.
Ilikuwa ni ya ma Red Indians.
Eh, Red Indians actually, yeah.
Yeah, na Red Indians pia wako na hizo madansi za magoe, no? They have their own.
So unashangaa mbona wanakuanga racist? Yet it's not even their homes.
And who Americans, and it's not their home.
Yeah.
At times
Ni kama this Chinese people who are in Kenya wenye wana did you watch that video?
wana mistreat. No.
You didn't?
Hiyo ya Chinese ana mistreat Mkenya and you are in Kenya.
Chinese ana mistreat in Kenya just because and he's in Kenya just because the guy is working for him, for his company, so una mistreat vile unataka.
His company. Yeah, because
But I really love Atwoli.
the Chinese nini, Chinese government protects its citizens. Ingekuwa Kenyan government ina protect citizens wao vile Chinese ina protect citizen wao, nobody can do that kind of thing
So imagine a government that can't protect you in your own country.
in your own country.
So imagine wale wa Kenya wenye wako nje.
Wenye wako nje.
Pod goes the culture.
Pod goes the culture.
Pod goes the culture.
Goes the culture.
Pod goes the culture. Pod goes the culture.
Pod goes the culture. Pod goes the culture.
Pod goes the culture.
Pod.
Pod.
Pod goes the culture.
What up, guys? This is Big Sharif,
Salam, this is Bobo.
and here goes Pod Goes the Culture, back again, back again, episode 13 of many.
Pod goes.
Wasee wamecomplain sana, tumeona tu upgrade.
This time tena tunapiga show na Kiswahili.
Kwa nini last episode ulipata shida?
Last episode tulibeat show na English. Nilikuwa nimetulia.
We were beating the show.
Nilikuwa nimetulia. But today we are tuko hapa.
Ulikuwa umetulia sana hivyo kwa sababu hiyo show ilikuwa na English. That was the main reason.
No, not really.
Si ndo nashangaa ukisema ati- Okay.
Ni banter. But English is not my mouth.
English is not my word. Okay. By the way, umeona views?
Huh.
Napenda. Umeona subs?
Eh.
Subscriptions pale. Jamaa, don't forget to like, share and subscribe.
Umeona comment section pia? Comment section.
So, comment section inataka ukuwe na chills. If you don't have chills, utoboi.
Kidogo ni kama ameanza kuhate mapema.
Ah, wacha wa hate. Mi nilisema hakuna ile resilience niko nayo. Msee nyuma ya keyboard haizi ni let down. You don't know where I stand. Haujui, as we are shooting right now, haujui tumepitia nini mpaka tukuwe na issue. So if you want to hate, hate the we chukia vile unataka. So long as conversation yetu ilikuwa legit and we did something real, we are not faking. At least hatukuwa kama bahanye. So ni sawa tu. Kaende kaende.
Kwanza kuna video iko na 150K views.
150K views.
Hi.
Si ndio mlikuwa mmeamua mguse waters.
We're testing the waters.
Yeah. So this episode tunarudi Africa kiasi, but we can also talk about the West kwa sababu pia wako na dances. But we are saying this, when the drums are speaking, the ancestors listen, right?
Yeah.
And when the body moves, the ancestors will react. Sindio? In Africa, kuna types of dances.
Yeah.
Ukienda South Africa, mbona mi example zangu mingi zinakuwaga South Africa? A lot of examples nikiongelea Africa nakimbilia South Africa.
Those one.
Why?
I mean,
Ama niko na jeans za South Africa.
maybe.
Nianze kuuliza mzae vizuri. Okay. South Africans wanakuwaga na dance fulani. You remember tukiongelea Yamini in episode 4, ni episode 4 or episode 5, kuna culture tulikuwa tunaongelea inaitwa Umemulo. Now South Africans wakifanya Umemulo, they do kuna dance, wana dance wao mademu dance wakirusha miguu juu.
Ile ya kupima ninio?
So those kinds of dances, umeona hiyo dance?
Nimeiwatch, nimeona hiyo dance. Yeah.
Tai.
Lena. Isisu sami lesi.
Hapa hivi. Actually, not only South Africa, ukiangalia all along Africa, kuna dance za vitu kama hiyo. We have dances when people are going for weddings, people are getting married. We have dances when people are being circumcised, kukiwa na events
Yani different dances for different cultures.
For different cultures. Now, what we want to talk about is there is a big hidden meaning behind it. See, it's not only for entertainment. Si kujibamba tu hiyo nini. Most of the African cultures wanaamini kuwa when you are playing some certain dance, you are calling some certain spirit or some tukiwa na anaitwa nani, DJ Friga iko show hapa juzi alisema Nigeria, where he comes from, wako na different gods, wako na magods wengi, the god of water, the god of fire, the god of this. So when you're dancing that time, huwa mna summon god wa hiyo specific event I come to put a blessing on the hand of the wedding, ama kama ni circumcision or something like that. What do you think?
Yeah,
Is it true that vitu kama hizo?
It's true actually. There's this dance in I think, is it Nigeria? Kama watu wa gymnastics, yeah. There's a certain way they beat the drums, then unaona kama mtu msee ako possessed kabisa. I think it's called Siaglo or something from Nigeria.
From Nigeria.
Yeah, but mimi nilishtuka vile niliona that even hizo dances za whereby una zina like you're invoking the spirits, unajua ku call upon spirits wanakuja, because that's basically what happens. They're invoking the spirits, wanakuja, then you're like mtu anakuwa possessed, ama pia hizo spirits zenyewe zinakuja zinaanza kufanya mambo So me actually I was shocked.
Possessed. Kudance.
Mi nilikuwa najua ziko hizo side za West Africa until I learned that also kunazo Kenya.
Ni walai, huko unajua pia Kenya ziko. Kenya ziko. Which one do you know in Kenya?
Hata sikumbuki niliona gani, but nilishtuka.
Wagiriama wako nazo.
Mimi uwe Toyota Daddy. Owa mwanangu owa ojajulale mwana ndongole mutwe ungalale mwanangwe mameyo atomole izwe rinatsam.
There are specific songs being played for those events and the spirits as
Wagiriama wako best wapi?
Mgiriama ni Mijikenda.
Ah.
Haiwezi kuwa huwezi haujui. Sema tu unataka for the banter.
Nilikuwa nataka useme.
Oh, ulikuwa unataka niseme na useme kwenyu kuna magoe, kwenyu kuna madushi.
Kuna maduya.
Yeah. Actually, ukiangalia some parts of Togo, Togo wako na some kind of dance when a girl amesha, si tunasema Kiswahili amevunja ungo. When the girl is ready to get married, so anataka kuolewa, so she's ready yani now she can actually come to think about history ya marriage. Sorry, nilikuwa na debate kuhusu early marriages. Mdem anafaa kuolewa at what age?
Culturally ama?
As in, what is the right age ya dem kuolewa?
I don't know. Kwa sababu like right now ukioa at 21, you're being told umerush.
At 21.
Yeah. When you marry at 35, unaambiwa umemarry late.
So there is no specific age mtu anafaa.
There is no specific.
Then why are we judging?
Hakufai kukuwa na any.
Mbona tunafaa kujudge age ati, oh, huyu aliolewa at this age? Well, see, I think anafaa akiwa ready aolewe.
Aliolewa mapema.
So like in Togo they have that dance, but hiyo dance yao, we will put a link hapa. Wasione hiyo dance. Hiyo dance, it's not that huyu dem amefikisha 16 ama amefikisha 18 anafaa kuwa married. No, they look at natural things. Unajua kuna dem anaanza kwenda MPs akiwa 12, na kuna dem atakawia afike 15 ndo aanze, na kuna mwingine ataanza at 9.
Yeah.
So wanaangalia vitu kama hizo, wanaangalia MPs, wanaangalia body structure. Kuna mademu wanatoka manini mapema, yeah. Ma KCC zina come earlier. Ushaona? So wao wanaangalia vitu kama hizo before holding the ceremony.
I think Well, okay.
Dumbfounded.
I think marriage, hizi early marriages ama nini, a lady anafaa ku get married akiwa ready mentally, physically, financially.
Mentally, Financially not really, kwa sababu our but now maybe, but our society imeweka things in a way that we don't look at a woman financial status that much more than a man's. Kwanza hata ukienda kuolewa na mtu ana doo, unaulizwaga, we ana kazi? Ah, hana kazi, mtakula?
Mapenzi.
Yeah, so unaona ina come in a way that hawaangalii sana financial status za mwanamke. Okay, come to talk about the dance, kuna Ghana wako na yao inaitwa Gowam, sijui Gowam dance. That one watu wana dance time ya kwenda vita. Like when we are going for war, we need to call our ancestors wakam watu protect from wase wenye tunaenda ku fight the opponents, wakuwe na sisi all along mpaka tumalize the war. Wako na dance yao ile wana dance, wanachinja kondoo, wanamwaga damu, wanaji cleanse nayo, alafu they go for war. They have a dance for that in Ghana.
They're doing it now. They're still doing it now.
But oh, they don't have Yeah, they don't have wars.
At this age. Time and age. Oh.
They don't have war now, eh? Hakuna hizo manini vita za, but that used to happen. Kitu najua bado inaendelea saizi ni in not Rwanda, still Togo. They have a dance. Kama mtu ameiba, kuna drums zinapigwa kama percussion zinapigwa, then kuna some weeds zinawekwa, so you dance to pass the weed. Kama umeiba, if you are the culprit, hauwezi pita hizo weeds.
Zitafanya?
Zitakushika.
Lepale wa deba tena mrefu metele bonja andelo bino boleka kuna bino tuboleka kuna hey, boleka kuna bino babutu fe. Mungoe kwa mungoe kwa mungoe kwa muchunge kwa muchunge kwa muchunge.
Wewe ndo umeiba. Kama uta succeed kupita hapo katikati, then si wewe. Then wanapiga hizo madrums kuita au manini ma spirit wenye watakushika. Yeah.
So they had to involve spirits.
I think generally hizo drums ni za kuita ma spirits.
At this time and age, do you have an idea ya What, yani kama kuna, there's a video that ulikuwa unanionyesha, I think, whereby something, kitu kama like a palm trees, yeah, and then it's dancing na kuna mtu hapo ndani
Yeah. Ni Togo. Is it Togo?
still.
Is it Togo ama ni Is it, ni Togo, si ndio? The spirits walikuwa wana I think ni Togo. Togo inaonekana bado wako na Togo inaonekana bado wako na
Yeah. Well, hizo ma spirits zinakuja, wanaweka tu mangoma tu, unaona tu zina dance, zina nini, zina na there's no one inside.
Yeah, it's Togo. Inaitwa Zambeto. The thing called is called Zambeto. Hiyo that spirit. So they wana dance alafu hizo spirits zinakuja. Actually, the history kuhusu hiyo kitu ni they are like afande wa maadili, yani the moral police.
Watchers.
Yeah, as in at night hizo spirits zinazunguka kuangalia wachawi, zinazunguka kuangalia thieves, vitu kama hizo, no grey.
Oh, so those are the good spirits.
Yeah, at night. But saa hamwezi ziona, but mkiwa na event kama hivyo ndo mnaziita na madrums na nini, mkidance.
Oh, mna nikaa kuziambia.
Yeah, guys are dancing and watching, then zina appear tu.
Nikaa kuziambia asante ama zikuje tujibambe pamoja.
Yeah, ama zikam, see, obvious they have to come to bless the ceremony, the ceremony that is going on, lazima wakuje wa bless.
What is a spirit?
Wewe unataka kusema spirit ni magoe.
Ah, zi. Tulia. Nataka I'm coming.
That's where you're going. Okay. Tulikuwa tunaongelea majini na mashetani, tuka differentiate, si ndio? Episode 4, episode 4 tukiongelea the spiritual husband.
Yes. Yeah. Ah, yeah.
Unakumbuka the spiritual husband, episode 4. So tuka differentiate majini na mashetani. So majini, kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. I think those are the spirits. Hao ndo wamekuwa entrusted na communities kuangalia vitu kama hizo. A lot of countries zenye bado wana practice hizo vitu, still they believe in those things. Kwa sababu unaona hiyo kitu hiyo ukiangalia ndani hakuna anything na ina dance mbaya sana.
So spirit like a human being.
Yeah, na imeenda juu actually when I saw the videos mara yangu ya kwanza nilikuwa nafikiria ni unajua zile dance watu huvaa mambao on the legs, so unakaa mtu mrefu.
Wanakuwa
I thought ni hiyo, but mpaka nikaanza kuwatch ma documentary ndo nikaona, this thing is real. Mpaka nilikuwa interested, nasema one day I have to visit this place, lazima niende nione hiyo dance. Ni real, hakuna kitu ndani, ni hizo tu ma weeds wamevaa hizo, ni makuti, I think.
So wakikuja so how do they, hizo spirits zinakuja kubless aje kama harusi hivyo, for instance?
According to my understanding ni ati hizo vitu zikikam ziki dance dance hivyo then zikiishia, that means hiyo place imekuwa, the function imekuwa blessed and you can continue. Kama ni wedding, mnaweza fungisha wedding. Kama ni burial, you can continue with your burial. Kama ni circumcision ama kama ni rite, any rite, yeah, rite of passage inakuwa ni sawa.
Also, they are invited for any event.
But mkipiga madrum, mudance mudance, but zisiappear, that means haijakuwa blessed according to my understanding, according to the ile nini nilikuwa nikiwatch. That's how they put it.
I also learned that hizo spirits zinaweza identify watu wenye wako na roho mbaya kwa hiyo ceremony.
Yeah, kwa hiyo ceremony, and wanaweza wa held back.
Aje?
Si mtu ako na roho mbaya ana prepare kuja kwa ceremony, you just hear that so and so alipata accident, ama ameanza kuharika, ameenda chooni.
Ameanza kuhara.
By the time wanarudi, the event is over na tumeendelea na show.
We.
Anakuja anapata show ilienda. So kama alikuwa na anything bad, ni hivyo inaenda.
But unajua Togo wananishangaza. Unajua Togo ndo bado ile place wako na nini? Wako na inaitwa nini? Togo ndo bado wako na ile place ya kuuza mavoodoo. The voodoo market.
Yes, exactly. Yeah, by the way.
Bado wako na hizo mavoodoo market. Mimi nikitaka tu uchawi ya biashara, naingia hapo, nauliza ya biashara nitapata wapi? Unaonyeshwa, enda pale. Enda ununua. Wanakuuzia kakitu hivi, wanakwambia hii funga uweke mahali fulani, ni hivyo. Unataka gani? Nataka ya mapenzi. Unakutuma unaenda tu unabuy ya mapenzi.
Unaroga mtoto wa mtu.
Unaambiwa hii make sure umeweka kwa mlango, akiruka ni hivyo. As in, wako na, I think they're still, can we say modernization? Hapana, at this age and time we can't say hawajakuwa modernized.
Wako so modernized by the way. Sasa nakwambia mpaka mapasta wao.
Mapasta wanavaa nini, ma kodom kodom.
Kong kong. Then wana match. Akivaa green, navaa kong kong za green.
We,
Na ni tule tu nini stilettos.
anajua kutembea hata kuliko madem.
Hey, yes. Ukiweka hiyo video utacheki. I want to ask you something.
Nigeria.
You're a Muslim, right?
Yeah.
What does your religion say about invoking spirits? Kuita spirits, either good or bad? Because nyinyi si mko na good jinn and bad jinn, right?
Mhm.
So when you're having a ceremony, say ceremony, like what does your religion say about hiyo kuita hizo spirits? Kuzi inaitwaje? Kuinvoke yani.
Kuinvoke.
Yeah.
First of all, Kiislamu hufai kuinvoke spirits. That's one. Two, in Islam we say ma khalaqtu jinni wal ins illa liyabudun. God haja create mankind na jinn kind only for his worship. There was no any other function for those two nini kinds. There is no time unaweza kuwa una associate na jinn. You as a human being, you're not supposed to do that. In either way, kama unataka ikulindie biashara ama kama unataka ikufanyie mtu akupende ama upromotiwe kazini, it's wrong. We call that sihr. We call that sihr. So sihr is haram. Actually, it's not supposed to be done. But kuna majini wabaya vile tumesema. See, just like the ayah says, ma khalaqtu jinni wal insi illa liya'budun. Hawajaumbwa majini, the jinn kind, na wanadamu, the human beings, the human kind, only for the worship. But si kuna wanadamu hawa worship? There are some human beings who are doing bad things. Then the same thing applies to the jinn kind. Kuna majini wenye kufanya mavitu vibaya. Sasa utapata au majini wenye kufanya vitu vibaya ndo the kind of jinn utapata imeingia mtu. Now a Muslim can use the Quran. You can recite some ayahs. Actually tumefundishwa kurecite Suratul Fatiha, Ikhlas, Kul a'udhu birabbin nas, Kul a'udhu birabbil falaq, normally three times to protect yourself from those things. But also mtu anaweza kuwa ameingiwa na jinn. You have a jinn in you and you don't know. Then when some ayahs are recited, ndo unapatwa umepandwa na majini. So at that time a sheikh can recite for you, or somebody who knows how to recite the surahs, he can recite for you so that the jinn gets out of you. Yeah, and there are various ways za kuitoa. Various, ni nyingi, njia nyingi sana. Some will tie you a nini, uzi, then put on a glass, recite, then the jinn will go into the water, then they throw the water. Some will just recite until the jinn goes out. Yani, and it's advisable to get somebody who knows how to recite. Si kila mtu anaweza kukusomea tu na ukatokwa na jini. Kuna watu majini huwashinda nguvu. Yeah. And kuna some jinns are very powerful that akitoka atatoka na roho ya mtu.
Akufe.
Akufe. So you have to get the right sheikh to do that Kwa sababu akipata ni jini kama huyo, anajua how to handle. Unajua, then there are ayahs which are stronger. If the sheikh knows, akizisoma zitamtoa, na kama sheikh hajui atajua zile sura ndogo ndogo ambazo anajua, okay, this will protect you, but kuna majini they don't, hawatatoka. Unaona? So atakuwa amemshinda ule shekhe nguvu. So you have to get the right sheikh to invoke that, to remove that from, kama hiyo jini imemuingia mtu. Yeah. But you associating with the jinns, as Islam is concerned, it's not okay. It's haram actually. Haifai. Ndo unapata watu wamewekewa masehe, watu wamefanyiwa mavitu kwa sababu wanakuwa associate, wana associate na jinn kind.
Sisi unajua. Si unajua.
You know, the jinn kind has ziko na ability ya kutoonekana. Sawa.
Yeah.
So they can go to they can teleport. Sawa. Za teleport iende Afrika kwa vile mazee. Mamako mazee. Ni hivi na hivi na hivi. Ukichukua simu ukipigia mamako wenyewe, you find it's true. Then utaanza kuiamini. When you ukianza kuiamini ndio hivyo inakupoteza. Yeah. But in real sense haifai kuwa hivyo.
So in Islam it's not allowed to.
It's not allowed. Kufuga, kuwa associated nazo nini, kuzitumia kukufanyia nini and nini, it's not okay. Sihir is haram. Sihir is completely haram. Yeah. Kurogana but ziko ni vitu ziko. So for you to protect yourself, ndo nimekwambia Rasul advised Muslims to the surahs to read when, yeah, when in fact before you sleep you're supposed to recite those surahs so that nobody can harm you.
Okay.
Then Surah Al-Baqarah prevents you from those things at all. There is a time kulikuwa na shehe amekujiwa, amefuatwa. The sheikh anaambiwa na jamaa, anamwambia mimi nimekuwa kila nikitoka nje ya nyumba, kila nikitoka nje ya nyumba nasikia my body is heavy, nasikia ni kama mwili wangu umekumbwa na kitu, but when I go back in the house niko sawa.
Niko sawa.
Anamwambia it's because nyumba yako unasikiza Quran, you put on Suratul Bakara more often, majini haziwezi. So mtu mwenye alikuwa anataka kukuharm ameiplant nje ya nyumba, so when you get out of the house it's when they can, yeah. So what do you do? Make sure when you go out of the house you recite the dua ya kutoka nje ya nyumba, then make sure una recite Quran when you, it prevents you from that.
You're going out.
And the guy was okay, and the sheikh was not sure that kuna mtu amemroga amemwekea nje ya nyumba. Alimuadvise tu ile kumpa advice, akamuuliza, "Do you listen to Quran?" Akamwambia, mi napenda nikiamka, first thing I put Suratul Bakara after swala nini nishamaliza, after adhkar naeka Suratul Bakara. Yeah. Akamwambia maybe that might be one of the problems, that's why ukitoka nje ya nyumba inakukumba, kwa sababu amekuwekea nje ya nyumba, ndani ya nyumba imeshindikana. The sheikh was not sure, but when huyu jamaa akifanya hivyo ikawaka, that means it was that, sio?
Well, in Christianity, it's not allowed. And that's why curtains zili at the temple, curtains zili katika.
Zilikatika.
Oh, the actual me, I believe the spiritual meaning of that is don't go anywhere, don't go to anyone, don't invoke anyone, come straight to me. So if you need blessings kwa harusi yako, just you go straight to God. Then saizi tuko na commander. Mtu mwenye tu ako na majini si ni kofi, pa pa, kofi peke yake.
Anaenda kwa komanda na mchapa makofi na kuwa sawa.
Bana saa yao.
In Togo they have some footwork, eh? Wana dance na miguu apart from hizo za kupiga drums, za kushika waizi, za kukema kunini kuangalia ceremonies, to monitor the ceremony and kushika wachawi. Wako na zingine dance zingine za footwork. They dance for peace. Yeah. Wanarusha miguu juu if they are happy, maybe after a harvest. Wajua community imeharvest, wameharvest vizuri, mazao imetoka poa, they have a dance for that. And the same thing inafanyika in In Ghana wako na yao inaitwa Borbor Borborbor Borborbor. Yeah, in Ghana pia wanacheza
So I can imagine a West African saying that.
yeah, with the tonal variation. I was saying actually, nilikuwa nasema kwa ile show nini, West Africa wanakuwaga aggressive. Sijui ni mimi naona hivyo ama ni malezi ama wanakuwaga they, yeah, wakiongea you can, okay, a Kenyan man talking, unajua mtu umejicollect, you are okay, you are talking, you want to be heard, una deliver whatever you are saying.
Their tone
But for them, I don't know, ama ni mi huona hivyo kwa sababu mi huona wanakuwa commanding, wanakuwa with too much anger and aggressiveness.
Anga.
Ama ni mimi tu naona hivyo,
It's just how they, I think it's their maumbile.
wamelelewa tu hivyo,
Wamezaliwa tu.
wako tu hivyo.
Wako tu.
So that means if you get a West African mwenye amelelewa East Africa, atakuwa tofauti.
Yeah. No, not really. Well, tumepatana, have you met West Africans wenye wamelelewa huku Saudia?
Yeah.
How are they?
Actually, they are not different. Maybe unaweza pata tu language. Shida ni nini? The genes ina run into their hiyo nguvu.
They're not aggressive. I wouldn't say they're aggressive. I would just say that they're loud.
They are louder.
Yeah, they're louder. Yeah. Unlike East African men.
They are calm, they are quiet, they want to get their point home.
Yeah.
I think if you want to be,
But ladies still prefer West African men.
ni sawa. Yeah, if
Others prefer East African men.
no, this what I can say.
Preference is
If East African ladies prefer West African men, they can go for West African men. Then East African men should go to the North. Yeah. Then the North should go at least to the South. But hawezi, ma South pia wako aggressive, si rahisi hivyo.
when.
Yeah. Mzansi. Wena.
What?
Pia wako they don't know how to.
So you're saying that Ghanaians pia wako na hiyo dance pia?
Yeah, Ghana pia wako nayo. In fact, Ghanaians wako na more ceremonies than Nigerians. Yeah. But now the thing is, wako na culture nyingi. Nigerians wako na a lot of cultures. You might find I'm Nigerian and the other guy is Nigerian, but we come from different cultures. A Yoruba man is very different from a Igbo. Wako yeah, but they have different, yeah.
Different cultures. Kama tu vile go keep work.
Yeah, a Luo man and a Kikuyu man, they will be having different names.
Different people, yeah.
Yeah. But now there are some things which zinafanywa same.
For instance,
When a Kikuyu man wants to marry, lazima atoe dowry. When a Luo man wants to marry, lazima atatoa dowry.
si ndio, si ni lazima.
Yeah, that's one of the similarities. When si umesema for instance,
That's so common.
no, it's not so common. Nikupe example ingine. When a man dies na ameacha wife, who inherits the wife in Kikuyu?
Hakuna story ya inheritance in Kikuyu.
Iko. If there was no story ya inheritance in Kikuyu, people would not be doing their men whatever they are doing for them. Hizi stories za steel wool kwa food na kusaga steel wire kwa food na glasses zisingekuwa
Hebu kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia. However, kwanza.
zinatokea.
What are you saying?
I'm trying to say that in Luoland,
You're saying in Kikuyu,
when a man dies,
the wife is automatically inherited by the brother, right?
Not automatically, they have to look at the brother also. Brother anaweza kuwa na wife wawili wenye wanamkula kichwa, tena mnataka kumwongezea watatu. There are factors looked into that. Si rahisi tu hivyo. There was the other show I was telling you, tukiwa Luhya huko Butere, The wife mwenye amededi anafaa kuprepare a whole chicken without kuinini, kuikatakata. No, afai you just remove the intestines, then prepare the whole chicken na nini na sima, then you serve. When you are serving, ule utakayempelekea mbele hivi, that is the man of the house now. Haufai kusema ati automatically the brother anaweza chukua akapelekea mtoto wa the previous the husband mwenye amekufa who is eligible to marry her. That, yeah, that's their culture. Hey, what are you aiming for the culture? Somebody's culture. Come on. And that is in Butere, si ati ni mbali ati ni nini? No. Once huyo mama ameprepare hiyo food, ataenda aiserve kwa table, but on that table si wamekaa wote, okay, the brothers wale wenye wako eligible, watu wengine wa nje wenye pia wamebid wanasema, "Eh, ni aje mi nataka huyo."
Nakwambia kuna mabesti wa bwana bado walikuwa wamemuona ona
Pia labda kuna mabese mabwana wako zile za brother, wote wako kwa hiyo table, si ndio? Now on that table, kama huyu jamaa alikuwaga na mtoto not with the same nini, woman, huyu woman akikuja labda alipata huyu mtoi ama huyu mtoi alikuwa out of wedlock huko nje, imagine huyu mtoi anaruhusiwa kukaa kwa hiyo table
uko nje. Acha pia yeye achague mama.
pia, yeye achague
Aone bibi ya baba.
bibi ya budake. And that's their culture.
Well, I believe
You cannot
I think saa zingine modernization ilikuja kusaidia ku like aid, yeah, because some things hapana.
do aid what? No, not kwa sababu tu we how we figure out culturally ndio maana unasema hapana, but there are things also happening in other cultures zenye uko zile za yo, hii ilikuwa ina happen hivi. Okay, your mom, for example, amekuwa married, sawa? Fortunately or unfortunately, your dad hakuwahi mrisia, mnasema kurisia ama kurashia, hakuwahi kurashia.
Russia.
You are grown up, you got a job, uko na mido, you want to finance your mom. You can do anything, but you cannot build for her house. Do you know that? And that is in Kikuyu. So unafaa tu kumwacha in the state yenye anaishi. Like, seriously. And it's also not okay to bring your mom into your house, matrimonial house, and bring your mom akae na wewe. So what do you have to do?
But anaweza kuja kutembea.
Anaweza kuja kutembea, but hafai kuja kuishi na wewe. That's one. Two, haufai kumjengea nyumba up until kumnunulia mattress. Sisi kwetu ni mbaya. Your mom is sleeping in such a place and you have money, please hebu nunulia mother yako mattress. But according to Kikuyus, it's not okay. If the dad is gone, then the brothers have to contribute and do the kurashia on behalf before azikwe. Come on. So you don't take away the culture ya Waluhya alafu unasahau pia culture ya Kikuyu ziko na, it's like that. And there are dances which are being done on that time. Sema tu siku hizi the modern culture na nini na nini is, but I'm proud of Bukusus, bado wanafanya circumcision na wana dance, wanapiga hizo mavitu wana
Yeah, the modern culture. Na si hata Wakikuyu wanafanya, Wakale pia wanafanya circumcision, wanadance
but Kikuyus, they don't do the way they, ushaona Waluhya wakidance wakienda kunini,
na baridi, wanapigwa na baridi.
wakienda kutairi, wakigonga gonga hizo zinaitwa nini? I used to know the name. You know, nimesomea Western. I used to know the name of those things. Yeah. Okay, we Muslims, we circumcise young, sawa, but kuna my friends wale nimegrow nao, tulihave kwenda nao shule mpaka hiyo time wameenda kutairiwa. I used to see them wakidance hizo vitu, yani nasikia vibaya vile nimesahau jina. Hizo the bells zenye zinafungwa kwa mkono hivi, then wanagonga, then wanakuwa rewarded.
The best dancer
Wanakuwa not only the best dancer, unakuwa recognized like a hero.
as a man.
Unakuwa then ilikuwa inafanywa time tumefunga shule, so you can imagine The joy. Watu walikuwa, oh, you can follow that thing for a distance mpaka huko.
Na wanaenda wakiwa wamevaa
Normally wanavaa juu wanafungua beads, no, juu wanafungua beads, chini wanafunga wanavaa such a kind of kaskirt hivi, ama not skirt hii ya kawaida okay, hata kama ni short, it has to be loosey loosey, but on the day of kutairiwa ndo wanaenda wakiwa nini, tenoi.
Barabara.
Wanapakwa matope, wanakuwa wanapangwa line hivi.
So you appreciate that.
No, I'm not appreciating. I'm trying to No, I'm not big upping that.
No, you're big upping them.
I'm
You're congratulating them for continuing.
Come on, that's not what is happening. What is happening is, no, what I'm not, no, what I'm trying to do is I'm inaitwa nini, navuta taswira, nakumbuka.
Not considering that someone's child might get pneumonia for walking naked.
I remember the scenes in my head.
Kwa hivyo
I'm trying to tell you something that I'm seeing in my head, like right now naona the scene, nakumbuka, okay.
kama wewe unakumbuka ukiona watu wakiwa Kenoi.
Yeah, I remember the scenes walikuwa wanaenda kando ya river, they line up, then huyu msee wa kuwakata hayuko hapo, anakujaga tu hivyo. Yeah. Imeenda, imeenda. By the time mnashtukia, yeah, you can't even cry, unaliaje na and then walikuwa wanaweka kucha, alikuwa ana have kuwa na kucha ndefu for peeling, I think.
Wala ukiisha realize hakuna.
Then you're not supposed to cry, unafaa we ni mwanamume, si unakaba. Yeah, you go. But it's their culture, but you can see the dance.
They're still doing it up to date.
Yeah, yeah, Wabukusu bado wanafanya mpaka saizi. Some parts of Busia pia wanafanya.
Bukusu ni karibu, you can go and check the
Yeah, tutangoja hiyo time, hiyo period, then we go and do the podcast live on site.
yeah, live on
Itabamba, by the way. Well, but you see, those are the kinds of dances we are talking about. Then somebody was telling me
but hapo kuna kuinvoke
si mtu yoyote tu anakata, lazima imwingie, lazima akuwe possessed na hiyo spirit ya yeah.
For real.
Auendi tu ati mtu yoyote, si not anyone tu ati ana nini, yeah.
Ah, hiyo. See?
Ameenda.
Kama ameondokea. So you have to be skilled.
Lazima akuwe na hiyo air, exactly. Si mtu yoyote tu,
Well, skill lazima pia ukuwe like uinvoke you can't
exactly. Si tu mtu yoyote anafaa kwenda kukata. Yeah, kutakotokea ma incident za mtu amekata nini imeanguka chini, ameangusha vitu za watu chini, inabidi kwani wewe ni Wanyeri?
Bleed sana.
As in, it's that sensitive. Then another thing, another dance in Masai wako na hiyo dance yao, the famous way inatumika hata in adverts za Kenya na nini na nini.
Hiyo ya kudance wakiwa
Yeah, that is for welcoming. But wako na dances zao za nini, za weddings, which are very different from the dances that we know.
yeah.
Alafu kumbe pia wako divided, wako na pia subclans, unaona? Yeah. Utapata Watanzania, Wamasai pia wanakuwaga na different clans. Mi sikuwa nimeelewa. Wanaweza kuwa au Masai utawapata wako Tanzania, labda ni clan tofauti na wale wako.
Kenya.
Yeah, you might find kuna clans zina the same, zina resemble, wako na hiyo resemblance, but utapata Wamasai ambao wako Kenya, labda kuna dances wanafanya ambazo Wamasai wa huku hawafanyi. Yeah. Hata si Wamasai peke yake.
Kuna Wadigo Tanzania?
Yeah. Kuna Wadigo wa Tanzania wengi sana.
Do you have the same culture?
Yeah.
The same thing. There's no, hakuna kitu mna differ.
Same cultures. Actually, what you have to know is Digos, 99% of Digos are Muslims. Yeah. Only a few percentage of Digos utapata ni Christians. Or they don't want story ya, Yeah, but 99% of Digos are Muslims.
Are this? Kwa hivyo kuna this pia.
That's why kuna time tulikuwa tuna have conversation na DJJ akisema, okay, sisi Cukes tunafanyaga hivi na hivi na hivi. When I tell her that sisi Muslims tunafanya hivi, nikakuwa bashed nikiambiwa, you're not supposed to be saying you Muslims, we ni Mdigo unafaa kusema you Digos. But nikasema, nikawakumbusha the fact that, okay, sawa, despite the fact that I'm a Digo, but you have to know Digos, 99% of Digos are Muslim.
Okay.
Yeah. In fact, the 1% of Digo wenye sio Muslims wamefanya kuintermarry na Wabara. Unaona like Ramisi Sugar, kuna wafanyikazi wengi sana walikuwa hapo Wajaluo. Ukiingia Diani saizi there are a lot of Cukes. Sawa, wamefanya kuintermarry na Wadigo, that's why unapata some of them wanaamua kufuata culture ya mume. That's why unaona that bit of it.
Oh, sawa, Kikuyu wanaachana na Kikuyu wanaanza kwa
Yeah, in fact Wakikuyu wanapenda Wadigo sana. Kikuyu men wanapenda Wadigo sana, wanasema they do Kikuyu men.
Ati Kikuyu what?
Hawakui treated na nini.
Ni Kikuyu women?
Kikuyu women wanapenda Wajaluo.
No.
Wanapenda Abebo,
Thank you for speaking for us.
Osiep na Abebo wanapenda, they like that hiyo nini ya Wajaluo.
Okay.
Unajua Mjaluo hata kama hiyo ya pesa otas na Mkikuyu naye ni nani?
Pesa otas. You know you can be prosecuted for that.
For what? What did I say that is not true? And what did I say that is wrong?
Okay. So we can call the spirits wakuja wakuangamize. Do the dance. Okay. Actually, I don't. I stand to be corrected, but I would not say that there is any tradition in Kikuyu that they do or dance to invoke the spirit. Hata kwa circumcision ceremonies, you know there is that kumwaga damu nini, it's just the appreciation, unajua ile ya ancestors, yeah, libation,
Libation. But libation is normally with the liquor ama yeah.
ratish, yeah, pia si kuna kumwaga damu. I don't know what's that.
Kumwaga damu si libation. Kumwaga damu, I don't know ni nini. Kumwaga damu, I see, yeah, it's a way of
It's a way of cleansing, ama ndio maana nimeanza
it's blood sacrifice, you know?
na I stand to be corrected. Yeah.
I think it's blood sacrifice.
No, kuchinja mbuzi, like kuchinja mbuzi. See, when you're like even circumcision,
Like sacrificing a lamb, yeah, for the ancestors.
but si mnakula hiyo nyama.
Yeah, but the blood si huwa inakuwa inaashiria nini? Ama I don't know, sijui.
Watatuambia kwa comment section. But there is no
Yasin, Yasin, Yasin.
yes,
There is no
hakuna, mi sijui any nini that we used to invoke the no.
spirits.
Actually, in Kikuyu they have people who we called Mundu Mugo. Yes. Hiyo sasa ni kama daktari, like doctor, mganga. Not necessarily a witch doctor, but yeah.
Not necessarily a witch doctor.
Mundu Mugo, we have that, but we don't have anything to do with invoking spirits. We know we respect Ngai.
Then there is some time nakumbuka tukiwa na kesi ya IEBC, the former president na the current president walipelekwa kwa Mount Kenya kwenda kuchinjiwa kondoo and all that. That means they were seeking the ancestors to see them through the court proceedings, you know? Yeah, that's one way of the same. Ama then there is a specific time mnafaa kwenda Mount Kenya. Hamfai kwenda tu at time yoyote.
But we don't necessarily call them kuja wana dance, they mingle. The spirits don't come and mingle with people.
Ni kuenda tu kwa assume, okay.
You just go and pray because
Facing the no, okay.
the mountain. Na leo nafaa kushukuru. Unajua leo nimekubali kuwa Mkikuyu.
Siku zingine unasemaga wewe ni Mluya.
Mimi Mluhya.
Sasa wewe ni Mluya ama wewe ni Mkikuyu? But we didn't say any of them is bad or is bad. Ni sawa. Okay. When we're still on dances, wanini wa Sudan wamekuwa sana famous, wamekuwa wakitrend sana online na their famous dance ya shingo, hiyo ya kuzungusha zungusha shingo.
Inakuwa Sudan ama Ethiopia?
Wa Sudan.
Ile
Hao ni wa Sudan.
oh.
Dance za Ethiopia ni funny sana.
Kuna mtu anajua anajua ana dance, anaweza dance kama wa Ethiopia.
Na kama wa Ethiopia ama kama wa Sudan?
Nini hizo ma
Za Kiethiopia. Actually hizo dance za Sudan ni vile saizi wanazidance on modern songs na nini na nini, but ukifuatilizia historia yao, the person who was dancing that dance ni ule tu mwenye amekuwa possessed na hiyo spirit yenye imeitwa ndo anaweza dance hivyo, but others, unaona, the others are surrounding watching, si ati wote wana dance hiyo dance. So the one who is possessed is the one who goes, dances, then hayuko hapo, ana dance tu in the rhythms. In real sense, the mind is with the spirit, ana intervene.
Na si akitoka hapo anatoka, akitoka hapo si anatoka.
But saizi wana dance hata kwa modern songs unapata wana dance alela bilel, unapata wana dance hizo.
But hapana, okay, kuna vile mtu anaweza dance enyewe huo ni mtu hapana amekuwa possessed.
Amekuwa possessed. Yeah, exactly. So generally hizo dances nyingi sana, those people who are performing ina hiyo energy yote na nini, unapata kuwa sio nini, sio dances za ati normal human being anajua dancing skills and routines zile tunajifundisha kudance na nini, no. Ah, ah. Normally inakuwa amekuwa possessed. When you get that person normal, haezi dance hivyo. When you get them on a normal day to day nini, haezi dance to that nini. So paka mupige hizo mabeat and kuna vile huwa zinapigwa, then wanakuja wana dance. That is it.
Okay.
Yeah. When we were growing up tulikuwa tunasikia story ya Umiri. Unajua Umiri? Tukigrow tulikuwa tunasikia story ya Umiri. In Nyanza it's believed that kulikuwa na that very big python snake kubwa sana inaitwa Omieri
Si inakuanga imekuwa
kwa
is it kwa stadium ama inakuanga wapi?
park, kwa museum.
Kwa National Museum, yes.
Yeah, so
Ati kwa stadium.
tukigrow up kulikuwa na hiyo. Okay, for me I don't believe that. Okay, but there are stories we had when we were growing up that kuna dance and kuna hiyo inaitwa gani, orutu ama ni orutu, the Luo inaitwa orutu, ilikuwa inapigwa, then it comes out and takes its porridge, then inarudi ndani.
Ndio inakunywa uji peke yake.
Kuna vile inadansiwa. Those were the stories we had. I don't know, I'm not sure about it. Labda majamaa wenye wanatoka hiyo side wakiona show watukomentia hapo, watuambie the real thing about it.
What?
Sijui, siko sure na hiyo. But tukiwa high school, I remember nilikuwa na best yangu anatoka hizo sides, alikuwa akituambia hivyo. He was from, I think, Asumbi ama ni wapi, yeah. Alikuwa anasema hizo mavitu zinaendaga zinapigiwa hizo ma, it's like percussion type of nini, of drums, zinapigiwa, then they come out, they take their, yeah.
Yeah.
Na hiyo porridge inafaa ikuwe imekuwa involved na community nzima. Maybe kutakuwa somebody designated for the job, but the whole community ime contribute.
Yeah.
It's like they are, yeah, wame offer something of that sort.
Okay.
But okay, mi husema hivi, when I hear somebody say Wadigo ni wachawi, Wataita ni wachawi, Wakamba ni wabaya, Wakamba watakuroga, Wajaluo watakufanyizia all those things, all those stories nikisikia
Combination ya Mkisii na Mkamba.
mi nikisikizaga hizo stories zote, mi huwa niko zile za not really. Kila tribe iko na their
Maduya zao.
own beliefs. Even though we are saying, okay, Kikuyus mazee sijaisikia wala sijui wala nini, but deep down ukifuatilizia nini story vizuri, utaambiwa kuna venye,
Yeah, so nimekwambia tuko na, yeah, have traditional.
yeah, kuna venye yeah. If kuna time tulikuwa tuende wapi, ni Thika, there is a nini, a museum in Thika, ni Thika ama ni wapi? I remember when we were going to Mai Mahiu, kuna place tulikuwa na hiyo, we had that story, tukiambiwa okay, kuna ni museum ama ni nini in Thika, mnaonyeshwa the goddess wale wa Kikuyu wa zamani, wale wenye huyu alikuwa na protect na farming, ndo maana land iko fertile, sijui huyu alikuwa na protect na nini, vitu kama hizo.
Sio ni daughters of Mombi.
Yeah, they used to believe in spirits. Yeah. So and also si kila mtu ni mzuri, kuna watu tu wabaya.
Yeah.
Hii story nilikuwa naambia sijui nani, there is a woman Mrwandese. Unajua hiyo time Rwanda kulikuwa na shida, there was a very big issue in Rwanda. So kulikuwa na genocide in Rwanda. So Rwandese wengi walikuja Kenya.
Yeah.
Even ukifika Buru sahii utapata Marwandese wengi Buruburu, some of them are in Mombasa. Kuna watu wako na hiyo mix ya Rwanda na Kenya, na kwa sababu ya hiyo story ya genocide. So this woman alikuwa anaishi a poor life, sawa, and so this woman aliona watoi, okay, so you know kids, watoi walipita, then huyu mama I think alikohoa ama alifanya nini, then by just the look, kuangalia wale watoi na macho mabaya, one of the kids akakuwa mgonjwa since that day.
Yeah.
Since hiyo day akakuwa mgonjwa, the same sickness that the woman had ikamkumba. So ni mambo na spirits na nini na nini. So you'll come to find that the African dances, they're not necessarily dances, yani you'll find that si dance to spirituality is involved.
Yeah.
Okay, apart from celebrations and nini, also people are being identified by that. Identity is involved in the same na vitu kama hizo. You can't just say ati they all normally dance hivyo tu, and somebody cannot dance like that mpaka akuwe inspired na hizo
I also want to tend to believe that there is a price for everything.
Yeah, there is a price for everything.
So invoking, so sahiyo wenye watu wana nini, si ndio? You call the spirits, they come. Maybe it's a wedding ceremony, si ndio? Maybe purpose ya kuita those spirits, it is to point out wale watu wabaya wenye hawataki hivi na hivi na hivi. Okay, so what does the spirit want in return?
See, that's why wanachinja, wanamwaga damu.
Apart from that,
Apart from that, I don't know. I normally, okay, according to my understanding, me, that's the main reason why wanamwaga damu, because see, culturally, when you do that, you're doing it for the gods, ndio, for the spirits and for your ancestors, and yeah.
Have you ever heard of instances whereby hizi spirits zenye zinaingia mtu akidance, ana dance, ana dance, ana dance until maybe they die or something? Because we as a human body iko designed ku like kuna limits, there is a certain limit, si ndio?
Kuna limits, yeah.
So hebu imagine ameingiwa na hizo spirits, then ana
Anakuwa superhuman.
exceed, yeah? Then anapass. Kunaweza kuwa na ini na ama na overthink.
No, so it might be because of that ndo akapass.
Hata maybe inaweza kuwa hata hizo spirits hazina issue na nini, but maybe because of that, maybe heartbeat kumekuwa na hizo instances.
Heart rate imeenda sana,
Heart rate, yeah.
akapass.
Kanyuria.
I've not thought about that.
Actually sijaifikiria hivyo, but come to think of it, it's also another thing. Inaweza kuwa exactly a true kwa sababu, okay, let's look at it this way. The drumist obvious lazima akuwe possessed ndo a beat the drum vizuri for them to come, and the dancers wale wana dance lazima wakuwe possessed ndo and once they are possessed, they cannot control themselves and they cannot communicate to normal human being who is not possessed to tell them, "Please stop it."
Yeah. Then control. Yes. Exactly. Stop.
It's only the spirit world that can control them.
And let's say maybe hiyo spirit haiwezi kutoka mpaka imalize kujibamba.
Na saa in this instant spirit imekataa kujibamba kwa sababu, yeah, and the body imefika mwisho kwa sababu the spirit imekuja sasa into this guy, imekuwa in human form.
Ah, bado haijatosheka kujibamba. Na wow, the body is tired. You're seeing the repercussions.
Yeah, true. Yeah, hiyo inaweza kuwa one of the repercussions. I've no sijaifikiria hivyo. Actually, it's a good point. I can do research on the same. Sijaifikiria hivyo. Okay, let's look at it in this way. If they are good spirits na zimekuja kunini kufanya hii ceremony kuwe successful, they won't want to do that. If only while calling the spirits, one of the bad spirits ndo ikakuja, I think it will do that. My thinking, I don't know. Sijui kama inakuwa.
That's why I asked you, what is a spirit? So, does a good spirit know ikiwa imekuingia in a dance, right? It's entertainment. Does it know that you're tired, so it should stop?
It should stop. Yeah. See, it's a good spirit. First of all, imekuja kutokuharm watu. Why should it harm you in the name of kujibamba? Na imekuja for the main purpose ya kutokuharm, kuavoid any, si tumesema ni afande wa maadili.
Okay. So,
Yeah, imekuja kuangalia any bad person, mtu atakuja na macho mabaya, sihri na nini. Imekuja kuangalia anybody who will steal na nini. It's policing, yeah.
Achana na hiyo, the different spirits, right? So, kuna hii yani inaitwa time ya gymnastics, right?
Inaitwa na madrums, yeah.
Or time maybe kuna dance. So when does it know when to stop?
How to stop.
When to stop?
So you're trying to say spirits are not good dancers?
Are spirits good dancers?
We say a good dancer knows when to exit the stage.
Do they know? Do they know? Yeah, do they know when to exit the stage?
So this good, wow.
Comment wanatuambia.
Nani Yasin?
Yeah, it got me thinking, by the way. Kwa sababu,
I've not thought about it that way, but it's also a good way of looking at it.
because this is someone who is possessed, like, okay, you don't have any control on your over your body, right?
Over it, yeah, true. Yeah, exactly.
So wewe unakuwa controlled, unafanya gymnastics, unaruka, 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 you know.
Yeah.
So by the time, if hata kama your spirit ni mzuri yani, but you know it's beyond human, yeah.
Control. Yeah.
So they
Actually, one thing I know, and this I think bado inakuwa practice mpaka sahi ni those people who handle that spirit world ama majini ama nini, they are not supposed to be. Do you know sharobaro?
Mm-mm.
Not even sharobaro. They are not supposed to be tidy and clean.
To be what?
Tidy and clean, ati ako sawa nini na nini na nini.
Unakaa kwa wachafu.
Yeah, because those things cannot stay in you if you are looking at yourself in a good way.
Ah.
If you kama unajiangalia hygienically na nini na nini, I think they won't get anywhere to enter you from. Kwa sababu ustadhi wangu alikuwa akiniambia make sure uko na udhu all the time.
Kwa hivyo unapenda watu wachafu.
When you uko na udhu, inashindwa vile itakuingia majini yoyote. Na ukiangalia tunaambiwa majini wanapatikana kwa madustbins, kwa mani. If somebody wants to throw a jinn, mostly wanazitupa kwa madustbin na nini, vitu kama hizo, kwa njia panda, dirty dirty places, vitu kama hizo. And you will find a lot of waganga ukiingia kwa mashrine na nini, hakuna shrine iko tidy.
Yeah.
Come to think of it, hakuna shrine iko safi, zinakuwaga hivyo.
Sijui ona, but naweza sema kwa sababu nimeona Nigerian movies.
Sasa unaona umeingia.
It's true.
Okay, apart from Nigerian movie, in real world, sidhani kama kuna shrine safi.
Safi.
You've seen, Ushaona mchawi ameshikwa, labda mganga ameshikwa, labda nini, vitu kama hizo. Have you ever seen them clean?
No.
Yeah. Those things I think zinaishi hivyo. And we Muslims believe majini huwa yanatupwa kwa dirty places.
So zinaishi kwa dirty places.
Yeah, that's why unafaa ku take care of your hamam, unafaa kuhakikisha choo yako iko aje na aje. Yeah. Mtu anaweza zitupa chooni, mtu anaweza zitupa kwa njia panda, mtu anaweza zitupa kwa zibala, dustbin, hizo dirty places. That's why unafaa ku avoid vitu kama hizo.
So I'll go back to the question I had asked you. Kasema ku invoke spirits in Islam is haram. So why do you think that it's haram kwa sababu spirits ni the souls that zimekataa kubali their end game ama?
No, spirits, kwanza tukisema spirits, I hope tunaongelea majini. One, majini tumesema
Spirits ni ghost.
if spirits ni ghosts, then hapo inamaanisha tunaongelea majini wabaya ama tunaongelea mashetani.
Ah, okay. Azi.
There is a big difference between mashetani na majini. Na kwa majini pia tumesema kuna tofauti, majini wazuri na majini wabaya. Yeah.
Enlighten me. So that's why I asked. So au wenye wanakatanga kwa, see, those are spirits yani.
Those are bad jinns.
Ah.
Majini are not going with the scripture. How wama halakta jinnu wal ins illa liyabudun. So hawa ni wale ambao wamekataa kuabudu. Those are the ones we are talking about. So for them doing that is ni kitu rahisi. That's why nimekwambia pale ustadh ambaye anakusomea kama hayuko experienced, hajui anything about majini na akakusomea na anataka kutoa, the jinn might go na akaamua nitatoka, but akitoka aseme mimi natoka na roho ya huyu mtu. You hear that? Yeah. That's one of the reasons what I'm saying.
So it's okay for a Muslim to have a good jinn,
It's not okay to have a jinn, either bad or good.
either bad or good.
Kwa sababu if huyu jinn ni mzuri, hata kuja kwako. He or she won't want to associate him or herself with you because he's a good jinn. Sawa? Yeah. Atataka kustay in the jinn kind mpaka time yake ya kufa ikifika, mpaka siku ya kiyama. That is it. But
So you want to say that God created man, woman and jinn?
no, God created mankind and jinn kind, humankind and jinn kind.
Oh. Humankind and jinn kind.
Yeah, for the purpose of worship.
Okay. Worship.
Yeah. So the jinn kind that anakuja kujiassociate na humankind ni the jinn kind ambaye hataki kufuata worship. That's how we believe it. Then another thing you have to know, kuna time watu walikuwa wanawapaka majini. Kuna vitu zinaitwa falaki. All those things, if man is not interacting with jinn kind, he will not put himself into that situation. Yeah. If only you interfere, you put yourself into that situation, is when you will be having a jinn umefuga ama wanakusaidia kutafuta pesa ama, but they have repercussions.
Kutafuta hela.
Unafikiria atakuletea tu hela tu.
Yeah. Ndo nakwambia pia kila kitu tuko tuna repercussions.
That is the thing. When we come back to the dance, if you see somebody possessed na anapigiwa hizo madance akidance, you'll just realize hayuko normal.
Yeah.
Hizi ni dance akidance akipigiwa akiwa not possessed, maybe hata dance hivyo. Yeah, you will not see them dancing the way, yeah, without hata hiyo energy yao ya kudance hivyo, they will not have.
Atakuwa amebeat in 5 minutes. Unaona mtu amepiga masomersault.
Yeah. Okay, before we wind up, I just want to say that it's a wide topic. It's a wide topic. I think in the next episode ama the coming episode tunaweza pata time ya ku review again, because remember we are only talking about Africa, hatujaongelea Brazil. They have the worst.
And na Spain.
Spain hatujaongelea.
Yeah.
Zao ni noma. Zao,
We're just getting started.
yeah. Well, hatuja za nini za Halloween unafikiria zinakuwaga za nini?
By the way, nani alicolonize America?
You. I've never asked that. I've never asked that. How could you think about that?
Juu, how could they?
Oh.
I mean, it was never colonized. Hey? So guys, continue subscribing, liking our videos, commenting.
Ay, mazee, nimependa, nimependa.
Keep away the hate, manze. No, stop.
American walikuwa colonized na Spain, France, England na Netherlands.
No.
Yeah, in the 15th century.
Oh.
Throughout mpaka 18th century. Actually, America, mi kile najua America was nini, a Reds land.
Na vile wanakuanga wajanja.
Ilikuwa ni ya ma Red Indians.
Red Indians actually, yeah.
Yeah, na Red Indians pia wako na hizo madansi za magoe, no? They have their own.
So unashangaa mbona wanakuanga racist?
And who Americans, and it's not their home.
Yet it's not even their homes. Yeah.
At times,
Ni kama this Chinese people who are in Kenya wenye wana did you watch that video?
wana mistreat, no.
You didn't?
Hiyo ya Chinese ana mistreat Mkenya and you are in Kenya.
Chinese ana mistreat in Kenya just because and he's in Kenya just because the guy is working for him, for his company, so una mistreat vile unataka.
His company. Yeah, because
But I really love Atwoli.
the Chinese nini, Chinese government protects its citizens. Ingekuwa Kenyan government ina protect citizens wao vile Chinese ina protect citizen wao, nobody can do that kind of thing
So imagine a government that can't protect you in your own country.
in your own country.
So imagine wale wa Kenya wenye wako nje.
Wenye wako nje, what happens to them?
Oh, it's really a tough one.
Exactly. Imekuwa amazing. Till we meet again.
Bye bye.
Masalama.
Masalama.